Dairu, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, na bado maanake imesalia tu kama mwezi mmoja ama mwaka mmoja na miezi kadhaa tuingie kwenye uchaguzi, lakini hali ni hii. Je, wakati kampeni zikianza rasmi tutakuwaje? Kazi tunayo aisee. Tukiachana na taarifa hiyo, kwa miongo kadhaa hospitali ya Nairobi imekuwa mojawapo ya taasisi za afya zinazoheshimika zaidi hapa nchini Kenya, ikimilikiwa na kusimamiwa na muungano wa hospitali nchini, yani KHA. Muundo wa uongozi wa hospitali ulibuniwa ili kulinda hospitali hiyo dhidi ya ushawishi wa kisiasa. Hata hivyo, katika miezi ya hivi karibuni udhabiti huo umetikisika. Rais William Ruto amekiri hadharani kwamba atakuwa katikati ya mvutano hospitali ya Nairobi, akijaribu kutatua migogoro ya uongozi kama mlezi wao na wala si vinginevyo. Mwanahabari Vera Mora na maelezo zaidi.
Katika miaka ya hivi karibuni, hasa wakati wa utawala wa Rais William Ruto, migawanyiko ya ndani kwa ndani miongoni mwa wanabodi wa Nairobi Hospital imekithiri. Shutuma za usimamizi mbovu na mapambano ya madaraka zimesababisha maafisa wanne kukamatwa na kuibua hospitali hiyo katika ulingo wa kitaifa, hofu ikiwa kwamba serikali yenyewe sasa imepenyeza katika masuala ya hospitali hiyo. Jina la Rais William Ruto limetajwa na madai kwamba amekuwa akilenga taasisi hiyo na kwamba amekuwa akipanga mbinu za kupata ushawishi ndani ya Nairobi Hospital, ila amekana madai hayo.
As patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, there is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage.
Madai yalionyesha kwamba kwa kuteua washirika wake ndani ya bodi ya hospitali hiyo angeweza hatimaye kubadilisha sera na kujipanga kununua hisa. Nduru za kuaminika zilifichulia runinga ya KTN kwamba Rais William Ruto alikuwa akishinikiza washirika wake watatu wajiunge na bodi ya hospitali hiyo, mmoja akiwa ni jaji wa mahakama kuu na wandani wake wawili ili kulinda maslahi yake.
Our interest is only one. How do we preserve the first class national and regional health facility that is in our country?
Hata hivyo, swali linalojitokeza wazi ni kwa nini hospitali ya Nairobi? Ni kweli Rais William Ruto ndiye mlezi, lakini hospitali kama Mama Lucy, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na ile ya Mbagathi pia zimekuwa na changamoto na zinahitaji kuboreshwa, lakini hakuna mwanabodi au madaktari wakuu waliokamatwa huko. Wakosoaji wanasema kwamba tamaa kubwa inazunguka hospitali ya Nairobi, wengi wakivutiwa na thamana yake. Leo hii taasisi hiyo inakalia ekari 20.1 za ardhi ya kifahari ikiwa na mali zenye thamana ya karibu shilingi bilioni 12 na mapato ya kila mwezi yanayokadiriwa kufika shilingi bilioni 1.6. Thamana hii imevutia siasa kwenye bodi na wenye nguvu. Vera Mora, KTN.